Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 11 asubuhi Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji na karibu katika matangazo ya Amka na BBC Alhamisi hii ya tarehe 7 Januari 2021. Mimi ni Caro Robi. Tulionayo katika Amka na BBC hii leo:
This is not dissent, it's disorder, it's chaos, borders on sedition, and it must end now. Take that house! Take it
Mtu mmoja auawa baada ya wafuasi wa rais wa Marekani Donald Trump kuvamia vikao vya bunge vya kujadili kuidhinishwa rasmi kwa ushindi wa Joe Biden, huku viongozi mbalimbali wa dunia wakilaani ghasia hizo. Tume ya uchaguzi nchini Uganda imepiga marufuku wapiga kura kwenda na simu au kamera kwenye vituo vya kupigia kura au kubaki kituoni kusubiri matokeo katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa tarehe 14 wiki ijayo.
Be careful, you may end up losing your votes even, you the candidate.
Madaktari 86 wamefutwa kazi nchini Kenya kwa madai walikataa kurejea kazini baada ya mgomo wa madaktari kufutiliwa mbali. Na leo katika gumzo tunahoji, je, demokrasia ulimwenguni inasuasua kwa kuzingatia yanayojiri katika siasa za Marekani na kwingineko duniani? Habari na Phyllis Mwatee.
Shukran Caro. Habari kuu asubuhi ya leo, bunge la Marekani limekutana tena kuthibitisha ushindi wa uchaguzi wa rais mteule Joe Biden baada ya wafuasi wa Donald Trump kuvamia jengo la Capitol kufuatia madai yake yasiyothibitishwa ya udanganyifu wa uchaguzi. Wakati wa vurugu hizo, mwanamke mmoja alipigwa risasi na kufariki. Akiongea na BBC, mwakilishi Robin Kelly alielezea kile alichoshuhudia.
It was very scary. I was in the gallery of the chamber, and of course, we didn't know what was going on at first.
Ulikuwa muda wa kutisha sana. Nilikuwa hapo na kwa kweli hatukujua ni nini kilichokuwa kikiendelea mwanzoni.
And then all of a sudden, we were told we might have to go under our seats.
Ghafla tukaambiwa tujifiche chini ya viti vyetu.
We had to go get gas masks that were under the seats, and then they evacuated.
Kisha tukaambiwa twende jumba la juu, lakini ilikuwa vigumu sisi kutolewa kwani milango yote ilikuwa imefungwa.
And we were upstairs, so it was a little bit harder to be evacuated because the doors were all locked, so we had to all run to the other side.
Kwa hivyo ilitulazimu tukimbie tuende upande mwingine.
And then at the end, we were actually crawling and kneeling and hiding because some were armed, and the Capitol Police was barricaded, so it was so chaotic and scary.
Tulilazimika kutambaa huku tukijificha, kwani tulisikia wapo watu waliojihami na tayari polisi walikuwa wameweka vizuizi. Yaani ulikuwa mchafuko mbaya sana.
Robin Kelly pia ameshtumu vikali vurugu hizo.
I think it was despicable. I mean, there's a way to protest honorably and peacefully, but it seemed like they were trying to do a coup or take over, and they need to accept that Donald Trump lost.
Nadhani ni jambo la kushangaza sana. Kuna njia ya kuandamana kwa heshima na kwa amani, lakini kilichoonekana ni kwamba walikuwa wakijaribu kufanya mapinduzi au kuchukua madaraka, na wanahitaji kukubali kwamba Donald Trump alishindwa, na ninatumai kuwa wenzangu wanaopinga kwamba wanafikiria juu ya hili pia.
And I hope that my colleagues that are objecting, that they're thinking about this too. You know, how this is so an affront to democracy.
Nasema tu wazi kuwa ni jambo la kusikitisha sana sana.
I'll just put it like that. Very, very, very disappointing.
Na msikilizaji, vurugu zilizoshuhudiwa huko Washington zimeshutumiwa vikali. Waziri kuwa machoni pa ulimwengu, demokrasia ya Marekani inaonekana kuyumba. Chama cha Democrat nchini Marekani kinaonekana kupata udhibiti wa Senate baada ya Jon Ossoff kutarajiwa kushinda uchaguzi wa eneo la Georgia, huku asilimia 98 ya kura zikiwa zimekwisha hesabiwa. Bwana Ossoff anamwongoza David Perdue aliyopo madarakani ambaye ni wa chama cha Republican kwa asilimia 53. Na kukamatwa kwa mamia ya wanaharakati wa kisiasa na wanasiasa huko Hong Kong kumelaaniwa vikali na jamii ya kimataifa. Jumuiya ya Ulaya imetaka kuachiliwa kwa haraka kwa wale waliowekwa kizuizini, huku Uingereza ikisema kukamatwa kwao kuna kusudia kukomesha upinzani. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Haya ni matangazo ya Amka na BBC, nami ni Caro Robi nikiwa Nairobi. Unaweza kuyafuatilia matangazo haya mubashara katika mtandao wetu bbcswahili.com, katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako msikilizaji, na pia unaweza kuyategea sikio kupitia FM na redio wa shirika mbalimbali Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Tunaanzia nchini Marekani ambako wafuasi wa Rais Donald Trump walivamia bunge wakati wa kikao cha kumuidhinisha Joe Biden kuwa rais ajaye. Vurugu zilitanda katika majengo ya bunge na kusababisha kutangazwa sitisho la shughuli baada ya waandamanaji kuvamia bunge na kukabiliana na polisi. Mtu mmoja aliuawa katika ghasia hizo zilizolazimu kikao cha bunge kusitishwa. Rais Trump alitoa wito kwa wafuasi wake kwenda nyumbani kwa amani, lakini alikariri msimamo wake wa tangu uchaguzi wa Novemba 2020 kwa uchaguzi wa rais ulikumbwa na udanganyifu bila ya kutoa ushahidi wowote kuhusiana na madai hayo. Ann Ngugi na maelezo zaidi.
Wafuasi wake Rais Donald Trump ambaye alionekana kuwaunga mkono katika maandamano ambayo waliyafanya nje ya bunge la Congress.
Waliivamia kwa kishindo eneo hilo wakati mjadala wa bunge hilo ambao ulilenga kumuidhinisha rasmi Bwana Joe Biden kama rais mteule. Ila ilibidi kikao hicho kiahirishwe kutokana na hali ya atiati ambayo ilijiri huko. Wabunge na wakuu wengine walisemekana kuondoka kwa haraka huku wakitafuta ofisi za kujificha. Kizaazaa na patashika kati ya wafuasi wake Bwana Trump na walinda usalama kilianza. Wengi wametaja matukio haya kama ya kutamausha, ikizingatiwa mtazamo wa dunia ulivyo kuhusiana na nchi ya Marekani, akiwemo rais mteule Joe Biden ambaye ametaja mwenendo wa mtangulizi wake Bwana Trump kama uliolenga kupindua wa rais.
This is not dissent, it's disorder, it's chaos, borders on sedition, and it must end now.
Milio ya vitoa machozi ilitanda. Hali hii ilianza mara tu baada ya Rais Trump kutoa hotuba kwa wafuasi wake. Hapa alinukuliwa waziwazi akisema kuwa hatokubali ushindi wa Biden, huku akifokea baadhi ya wafuasi wa chama chake cha Republican. Aidha, Bwana Trump alisema kuwa tayari alikuwa na mashauriano na makamu wake Mike Pence kuhusu mikakati ya kutomuidhinisha Bwana Biden kama rais mteule katika bunge la Congress.
All Vice President Pence has to do is send it back to the state to recertify, and we become president, and you are the happiest people.
Makamu wa Rais Pence lazima afanye na ni kurejesha katika majimbo ili kushughulisha pamoja na sisi kuwa rais, na nyinyi ni watu wenye furaha zaidi.
Hata hivyo, makamu wake alinukuliwa akisema kuwa yeye hatakuwa kizuizi katika kuidhinishwa na kutolewa kwa cheti cha rais mteule Joe Biden bungeni. Vilevile kupitia mtandao wa Twitter, Bwana Pence alishtumu maandamano na vurugu ambazo zilijiri.
At this hour, our democracy is under unprecedented assault,
Haijabainika kitakachojiri sasa kuhusiana na mchakato wa kumuidhinisha rais mteule katika bunge la Congress baada ya matukio haya ambayo yameacha watu vinywa wazi.
unlike anything we've seen in modern times. Assault, the citadel of liberty, the capital.
Bila shaka yameuacha ulimwengu na vinywa wazi kutokana na jambo ambalo lilikuwa halitarajiwi la ghasia katika majengo ya bunge huko Marekani. Na hivi sasa kwenye laini ya simu tunaye mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio. Yapi ya hivi punde, hali ikoje sasa baada ya ghasia hizo bungeni?
Tunachokiona zaidi ni kile ambacho kinaendelea ndani ya bunge hivi sasa. Wamerejea, wameunganisha pale ambapo waliishia mchana kabla ya zile vurugu. Kwa hiyo sasa wanamalizana na pingamizi ambayo limewekwa katika jimbo la Arizona, na baada ya hapo watapiga kura, na imeonekana kwamba watu wengi tayari, wanne kati ya maseneta 12 ambao walikuwa mwanzo wameweka pingamizi, wamesema wamechoshwa, wamekerwa na hiki kilichotokea hivi sasa, na wameamua kubadilisha mawazo yao. Kwa hiyo sasa wamebadilisha, na inaonekana kwamba ataapishwa kwa kura nyingi zaidi ambavyo ilifikiriwa. Hakukuwa na wasiwasi kwamba Joe Biden asingeapishwa, ila sasa itaonekana kwa kura nyingi, kwa sababu tukio hili limewavunja moyo watu wengi na wameamua kuja kwenye upande ambao unaonekana kuwa sahihi, at least kwa maoni ya wananchi.
Naam, viongozi wakuu wa ndani ya nchi wanasema nini?
Kwa mara ya kwanza tumemsikia George Bush, sio mtu ambaye huwa anapenda kuongea sana, ametoa kauli moja nzito, lakini tumesikia Rais Barack Obama, Bill Clinton, wote wameweza kuzungumza, na kama ambavyo ripoti imesema watu wa nje wameweza kuzungumza, lakini kilichozungumzwa ndani ya bunge na Republican na wale mahafidhina zaidi ambao awali walikuwa wakimuunga mkono wakina Lindsey Graham na hata makamu wa rais, ndicho hasa ambacho watu wamekiona kwamba kweli Marekani sasa imeanza kubadilika, na ile kauli mbiu ya Rais Biden kwamba ni muda wa kuanza kuiunganisha nchi badala ya kuigawa inaanza kuonekana kufanya kazi hivi sasa.
Naam, bila shaka Mubelwa Bandio, salia katika laini zetu za simu, tutarejea tena nawe katika gumzo hii leo ambapo tunauliza je, demokrasia inasuasua kwa kuzingatia yanayojiri katika siasa za Marekani na kwingineko duniani. Lakini sasa tukisonga mbele tukiangazia siasa za Uganda, tume ya uchaguzi nchini Uganda imepiga marufuku wapiga kura kwenda na simu au kamera kwenye kituo cha kupiga kura wiki ijayo tarehe 14 au kubaki kituoni kusubiri matokeo. Agizo hilo limetolewa jana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jaji Simon Byabakama mjini Kampala, huku mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yakitaka tume kufafanua kuhusu teknolojia itakayotumiwa katika uchaguzi mkuu, zikiwa zimesalia siku 7 kufanyika kwa zoezi hilo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Uganda, Simon Mugenyi Byabakama, ametangaza kanuni zitakazotumiwa katika uchaguzi huo, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku waandishi habari kuingia ndani kwenye vituo vya kupiga kura, kuvaa sare za chama chochote cha siasa au mgombea yoyote, simu za mkononi pamoja na kamera kama anavyoelezea.
Our voting booth is our kabesi.
Kibanda chetu cha kupiga kura ni beseni. Halafu ukitumia kamera yako yenye nguvu itachukua picha ya mpiga kura na kuona mtu aliyemchagua, na hiyo haikubaliwi. Kama tukikubali wapiga kura zaidi ya 1000 kubaki kituoni, tutakuwa tunafanya nini? Angalieni sana, muwe makini. Unaweza kupoteza kura zako na wewe ni mgombea.
Be careful, you may end up losing your votes even, you the candidate.
Agizo la Jaji Byabakama kuzuia wapiga kura kubaki kwenye vituo vyao vya kupiga kura zinakinzana na baadhi ya wagombea wa kiti cha urais ambao wamesikika katika kampeni zao za uchaguzi wakiwataka wafuasi wao baada ya kupiga kura wabaki kituoni kuchunga kura zao. Jaji Byabakama ameongeza kuwa wapiga kura wakibaki kwenye vituo vya kupiga kura watasababisha msongamano mkubwa wa watu na kuvunja kanuni za wataalamu wa afya za kudhibiti virusi vya korona. Wakati huo, mashirika yasiyokuwa ya serikali wamelaumu tume ya uchaguzi kushinda kutoa elimu kwa wapiga kura. Pia wameitaka tume ya uchaguzi kuelezea wananchi ni teknolojia aina gani watakayotumia kuhakikisha uchaguzi huru na haki ambao matokeo ya uchaguzi hayawezi kufanyiwa udanganyifu. Sara Bireete ni mkurugenzi wa shirika la CCG.
Voter sensitization in the country. But also Ugandans have no information on the kind of technology, how it's going to work.
Wapiga kura hawana elimu ya zoezi la kupiga kura. Pia raia wa Uganda hawajui mfumo wa teknolojia unakwenda kutumiwa na tume ya uchaguzi katika zoezi hilo na jinsi unavyofanya kazi.
We do not even know whether the Electoral Commission has procured this technology and trained its officials on how to use this technology like we saw in 2016.
Pia hatujui kama tume ya uchaguzi imenunua wapi teknolojia hiyo na kuwapatia mafunzo watakaosimamia kama tulivyoshuhudia mwaka 2016.
We do not know whether these exercises have happened, how, where, and details that citizens need to know as voters preparing to come up and vote 8 days from today.
Wananchi wanapenda kufahamu wakati wakijiandaa kupiga kura zikiwa zimesalia siku 8.
Happened, how, where, and details that as voters preparing to come up and vote 8 days from today.
Kwa sasa tume ya uchaguzi imeanza kusambaza vifaa vitakavyotumiwa katika uchaguzi mkuu wiki ijayo, huku wananchi wakijitokeza katika vituo vyao kuangalia daftari ya kupiga kura kama majina yao yapo katika daftari hilo.
Naam, ni ripoti yake Isaac Mumena. Nikigeukia ukurasa wetu wa Facebook, Padre Moshi wa Kotela, Moshi, Tanzania anasema wafuasi wa Donald Trump wanajilisha upepo tu, maana kufanya vurugu kwao hakuwezi kubadilisha mtizamo ulioko. Golgota Magabe wa GGM Unit Geita, Tanzania anasema siasa za Marekani vipi tena, mbona Joe Biden inaonekana kuwa na wasiwasi. Lakini tukituliza joto hilo la siasa kutoka Marekani hadi Uganda, ninaona pengine tuangazie masuala mengine. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi anaendelea na ziara katika mataifa barani Afrika. Hii leo anatarajiwa kukutana mwenyeji wake nchini Tanzania, Rais John Pombe Magufuli. Ziara hiyo ya Wang inalenga kuboresha mahusiano kati ya China na nchi za Afrika. Ili kufahamu zaidi kuhusu ziara hiyo waziri wa mambo ya kigeni nchini Tanzania, awali nilizungumza na mwandishi wa habari wa BBC Athmani Mtulia, na kwanza nilitaka kujua umuhimu wa ziara hiyo.
Hii ni ziara muhimu sana kwa uhusiano wa Uchina na Afrika, na ni umekuwa utaratibu wa mawaziri wa mambo ya nje wa Uchina kuanza ziara yao ya mwanzo wa mwaka kwa nchi za Kiafrika, kutembelea nchi za Kiafrika toka mwaka 1991. Kwa hiyo tunaweza tukasema tu wanaendeleza ule utaratibu wao wa kila siku kwa miongo mitatu sasa. Lakini safari hii kuna mambo makuu mawili ambayo yanafanana ambayo yanategemewa kuchagiza safari hii. La kwanza ni ukuaji wa uchumi na biashara baina ya Uchina na Afrika katika nchi zote tano ambazo zitatembelea, lakini pia nchi nyingi za Kiafrika kutokana na hili janga la corona zimeona uchumi wake ama uchumi wao ukishuka. Kwa hiyo ziara hii itaangazia hilo swala na namna gani ya kufufua uchumi wa nchi hizo, lakini pia kama tunavyojua janga la corona duniani na Afrika bado linatikisa, na inatazamiwa na wengi kwamba ni Uchina ni moja kati ya nchi ambazo zinaweza zikapatia Afrika chanjo ya corona kwa bei nafuu, kwa sababu sasa hivi mjadala umekuwa ni kwamba sawa, chanjo zinapatikana sehemu mbalimbali duniani, lakini swala la hizo chanjo kwa nchi za Kiafrika kuweza kuhimili kuzinunua inaonekana kwamba ni China na ni mbio kati ya China na India.
Naam. Athmani, uhusiano wa China na Tanzania ukoje?
Uhusiano wa China na Tanzania umekuwa imara na umeanza toka miaka 50, miongo mitano iliyopita, na umeanza toka kwa waasisi wa mataifa hayo Mwalimu Nyerere na Mao wa Uchina. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Uchina ni moja ya wawekezaji wakubwa zaidi Tanzania, uwekezaji wao moja kwa moja ukifikia takriban dola bilioni 7.5, na wana miradi takriban 950 nchini Tanzania kwa sasa.
Lakini pia katika kipindi hiki cha miaka 5 iliyopita tumeona baadhi ya miradi mikubwa ambayo ilikuwa inategemewa labda Uchina wangeitekeleza nchini Tanzania pia ikikwama ama ikisuasua. Mathalan, kuna mradi wa bandari ya Bagamoyo pamoja na ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge. Hapo awali ilitazamiwa kwamba Uchina wangetekeleza huo mradi wa ujenzi wa reli toka awali mpaka mwishoni, lakini tumeona Tanzania waliendelea wenyewe kwa fedha za ndani na kwa kutumia kampuni ya Kituruki. Lakini kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania hii leo amesema kwamba swala la standard gauge litakuwa ni moja kati ya mambo ambayo watakazungumza waziri wa mambo ya nje wa Uchina atakapokuwa Tanzania, na wanatazamia kwamba kampuni mbili za China zitajenga reli hiyo kwa awamu ya tatu.
Naam. Ni matangazo ya AMKA na BBC. Taarifa kuu asubuhi hii, mtu mmoja uawa baada ya wafuasi wa rais wa Marekani Donald Trump kuvamia vikao vya bunge vya kujadili kuidhinishwa rasmi kwa ushindi wa Joe Biden. Tume ya uchaguzi nchini Uganda imepiga marufuku wapiga kura kwenda na simu au kamera kwenye vituo vya kupiga kura huku kubaki kituoni kusubiri matokeo katika uchaguzi mkuu wiki ijayo. Na madaktari 86 wamefutwa kazi nchini Kenya kwa madai walikataa kurejea kazini baada ya mgomo wa madaktari kufutiliwa mbali. Hii ni BBC. Kama ndio mwanzo umejiunga nasi msikilizaji, haya ni matangazo ya AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi asubuhi hii. Na tukisonga mbele tunarejea hapa nchini Kenya ambako madaktari 86 wamefutwa kazi kwa madai walikataa kurejea kazini baada ya mgomo wa madaktari kufutiliwa mbali mwezi Disemba. Chibanzi Mwachonda, katibu mkuu wa chama cha madaktari, ni miongoni mwa madaktari waliofutwa kazi. Tunaungana naye hivi sasa kutueleza zaidi mazingira ya wao kufutwa kazi. Habari ya asubuhi daktari, pole kwa kilichojiri. Mumeelezwa sababu kuu ya kufutwa kazi ni nini hasa?
Naam, habari ya asubuhi, nashukuru mzima. Ni kusema kwamba mgomo wa Mombasa, kaunti ya Mombasa ni tofauti na mgomo uliokuwa wa nchi nzima mwezi wa Disemba. Mgomo huu ulisababishwa na kaunti ya Mombasa kukataa kutimiza yale ambayo alikuwa amekubaliana kati ya muungano wetu, ile branch yetu ya Coast na kaunti ya Mombasa. Kwa hiyo masala ambayo yamechangia hapa ni kwamba mgomo bado unaendelea, madaktari 250 bado wako katika mgomo. Hakuna daktari hata mmoja ambaye anafanya kazi, ila wameamua kuchukua madaktari 86 kama iwe funzo kwa hawa wengine ambao bado pia hawataki kurudi kazi. Na maswala ambayo yanachangia sana sana hasa ni kwamba kwanza mishahara inachelewa, pili ni kwamba zile loni na tunaita statutory deductions ambazo ni vipimo, ni vilipo vya bima ya NHIF na malipo mengi tu hata ya ushuru ya KRA hayajalipwa kwa benki, hayajalipwa kwa KRA. Kwa hiyo unapata kwamba sasa hivi madaktari ambao wamechukua mikopo katika benki tofauti tofauti, benki zimechukua hatua kuhakikisha kwamba zinachukua pesa zile kutoka katika akaunti zao.
Naam.
Kwa hiyo unapata wengi tu hawana fedha kwa sababu akaunti zao zinasema zimekuwa frozen ili banki iweze kuchukua pesa zake kutokana na kuwa kaunti ya Mombasa haijalipa ile mikopo, na mikopo ile inakatwa katika
Kwa hivyo hao waliofutwa kazi ni wa kaunti ya Mombasa peke yake na sio wengine kutoka nchini.
ni akaunti ya Mombasa peke yake, ila ukiangalia nchi nzima ni kwamba unapata kwamba pia kuna madaktari walifutwa kazi kaunti ya Laikipia na Kirinyaga kwa sababu ya shida tu kama hizi hizi ambazo unapata kwamba sasa inakuwa ni kama magavana sasa wanachukulia njia kwamba kama kuna matatizo yoyote, muungano wa madaktari yani KMPDU ukitoa ilani kwamba haya ni matatizo tukae tuyatatue, magavana hawataki matakwa haya yatatuliwe, wanaenda kuamua kwamba wanafuta kazi madaktari.
Naam. Naam, Daktari Mwachonda, je, bado kuna nafasi ya kurejea katika meza ya mazungumzo na serikali kutatua swala hili ikizingatiwa kwamba Kenya hivi sasa inakabiliwa na janga la korona na idadi ya madaktari nchini bila shaka haitoshi kukidhia mahitaji ya wagonjwa?
Na kwetu sisi ni kwamba hatujawahi kataa kuongea na serikali, ila ni kwamba upande wa serikali kuna wale ambao wameamua kwamba hawataki kuongea na muungano wetu. Kwa hiyo wanaamua sasa njia iliyobaki sasa ni kufuta kalamu madaktari, na tumeona pia wauguzi pia wamefutwa kazi katika kaunti kadhaa kwa sababu ya shida tu kama hizi. Kwa hiyo sisi tupo tayari kuongea, ila upande wa serikali lazima uwe tayari kuongea, na pia Tunapoweka sahihi mikataba ya kukubaliana njia itakayokwenda mbele, ni kwamba pia serikali ijukumike na iweze kuchukulia majukumu yale.
Naam. Naam, asante sana Daktari Mwachonda. Bila shaka natumai kwamba mwafaka utapatikana katika swala hilo la madaktari kufutwa kazi na mzozo wa muda mrefu ambao umekuwa kati ya serikali, iwe ni kuu ama ni serikali za kaunti na madaktari nchini Kenya. Na sasa tukigeukia gumzo hii leo, bila shaka msikilizaji umesikia kuanzia kwa taarifa, ripoti na uchambuzi kuhusiana na hali inavyojiri huko Marekani kila uchao, kukiwa na sarakasi mpya katika ulingo wa siasa za Marekani. Mtu mmoja ameuawa baada ya wafuasi wa rais wa Marekani Donald Trump kuvamia vikao vya bunge vya kujadili kuidhinishwa rasmi kwa ushindi wa Joe Biden, huku viongozi mbalimbali wa dunia wakilaani ghasia hizo. Na mpaka sasa tangu uchaguzi wa Novemba 2020, Rais Donald Trump amekataa kukiri kwamba alishindwa katika uchaguzi huo na amezidi kusisitiza kwamba kulikuwa na udanganyifu wa kura, licha kwamba madai hayo yamekuwa yakipuuziliwa mbali na asasi mbalimbali ikiwemo asasi ya kusimamia uchaguzi nchini Marekani. Na kumekuwa na vuta ni kuvute katika siasa za Marekani, na si Marekani tu, kumekuwa na siasa na chaguzi pia katika maeneo mbalimbali duniani na hata Afrika. Na Uganda kunatarajiwa kuwepo uchaguzi wiki ijayo, huku kukiwa na madai kwamba tayari kuna kunyanyaswa, kukamatwa kiholela kwa baadhi ya wafuasi wa upinzani na hata viongozi kadhaa wa upinzani. Ndio gumzo tunaloangazia hii leo, tukijiuliza je, kwa kuzingatia haya tunaweza kusema kwamba demokrasia ulimwenguni inasuasua kwa kuzingatia yanayojiri Marekani na huko kwingineko. Tunaungana naye mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio ambaye yuko kwenye laini zetu za simu, na vile vile pia tunaye Bi Aida Mutenyo ambaye ni mchambuzi wa siasa za Uganda na Afrika kwa jumla. Na pengine tuanzie hapo kwa Mubelwa, kwa yanayoendelea hivi sasa nchini Marekani na ambao tumeshuhudia kitokea barani Afrika, ni sahihi kusema kwamba uchaguzi wa kidemokrasia baina yetu ni tofauti sana?
Nafikiri ni sahihi kusema hivyo kwa sababu kama jamii tunalelewa kwa namna tofauti na pengine tunaonekana kwa namna tofauti, lakini hata mfumo wenyewe wa demokrasia unachokizungumzia kwa hapa nchini Marekani, namna ambavyo unampata rais, nguvu ambayo anakuwa nayo rais, kile ambacho anaweza kukifanya, anavyoweza kuwajibishwa, kura ambavyo zinaweza zikapigwa zikahesabiwa, process nzima, unaweza ukaona kabisa kwamba wote tunasema ni mfumo wa kidemokrasia, wote tunasema kwamba ni uchaguzi wa kidemokrasia, lakini hakuna nyakati ambazo nafikiri watu wengi Marekani na nje ya Marekani wamejifunza kuhusu demokrasia Marekani kama kipindi hiki. Na kwa kweli yaliyoendelea tangu Novemba 3, pengine kabla ya hapo na mpaka hii leo, kati ya vitu ambavyo yamedhihirisha ni kwamba kumbe demokrasia ni neno moja, lakini tafsiri yake na namna inavyoendeshwa inaweza ikawa tofauti kidogo, hasa ukilinganisha hapa na barani Afrika.
Naam, Bi Aida Mutenyo, we tafsiri yako ya demokrasia ni nini hasa?
Tafsiri ya demokrasia ni pale ambapo jamii wanakuwa na uhuru wa kufanya uamuzi juu ya siasa na kiongozi ambaye anaweza kuwatawala. Lakini huenda ikawa tunaitafsiri kimakosa, manake yale ambayo tunatarajia katika demokrasia sio yale ambayo yanaonekana wazi wazi. Mambo inakuwa ni ile tofauti, kinyume na vile ambavyo tunafikiria demokrasia ingelikuwa.
Mubelwa, unadhani kwamba demokrasia ina sura ama rangi tofauti ikizingatiwa pengine kanda na maeneo na jinsi nchi moja au nyingine inavyojiendesha, ama demokrasia ina kanuni zake na itikadi maalum ambazo kila mmoja lazima afuate ambaye anajiita mwanademokrasia?
Tafsiri inabaki kuwa moja. Wanasema kwamba demokrasia, uchaguzi wa kidemokrasia ni ule wa watu kwa watu, unaofanywa na watu. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo ukizungumzia kuhusu watu wenyewe wanaokwenda kufanya haya maamuzi, vipi wanafikia katika kuyafanya yale maamuzi, wanawajibika vipi katika kuyatenda, haya ni baadhi ya mambo ambayo sasa ndio yanakuja kutofautisha demokrasia. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba tafsiri na jinsi ambavyo inaweza ikatekelezwa inaweza ikawa ni ile ile, lakini pengine malezi, makuzi, tafsiri na namna ambavyo wale watekelezaji wanajichukulia kama sehemu ya demokrasia na majukumu wanayojipa juu ya ile demokrasia, hiyo ndio inaweza kuleta tofauti. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona kwamba mtazamo wa watu kuhusiana na wajibu wao katika uchaguzi Marekani ni tofauti na unavyokuwa Uganda, ni tofauti na Tanzania, japokuwa wote tunakwenda kupiga kura kwa lengo la kumchagua mtu yule.
Aida, ukitizama katika mitandao ya kijamii, ukiangalia Wamarekani wanavyozungumza kule, wanasema hawakuwa wanatarajia jambo kama hili wangewahi kulishuhudia katika taifa lao. Wanasema haya ni mambo ambayo walikuwa wanayashuhudia katika nchi maskini na nchi zinazoendelea kidemokrasia.
Unadhani ni kwamba pengine demokrasia ya Marekani imekuwa ikidorora ama saizi ndio inauthibitishia ulimwenguni demokrasia ni nini haswa, na hii inaweka wapi nchi nyingine ambazo zilikuwa zinaiangalia Marekani kama mfano wa kuigwa?
Marekani ikisema kwamba hawakulitarajia ni kana kwamba unaweka kwenye kiwango kingine tofauti, lakini tukiri kwamba sote ni binadamu na lolote linaweza kutokea, na kadri watu vizazi vinavyokuja, ndio mitandao ya kijamii, huluka, watu fikira, maendeleo, mambo yanakuja yakibadilika. Manake sote ni binadamu, licha ya kuwa kwenye maeneo tofauti ya kijiografia. Sote ni binadamu, tuko na fikira ambazo mtu mahali ambapo unafikiria kwamba hujaridhika, una haki ya kutoa nini wazo lako kwamba sijaridhika. Maanake isilete tofauti yoyote. Ni kwa sababu walikuwa kwa wanafikiria kwamba mambo kama hayo hutendeka Afrika peke yake. Alafu sisi pia Afrika tulikuwa tunafikiria kwamba huenda kusuasua na kuzongana kunge kuwepo Marekani, kwa sababu wao wanaelewa zaidi maana demokrasia kuliko jinsi ambavyo tunaifasiri sisi Afrika. Kwa hiyo ni mambo tu yameenda yakibadilika ambayo tunaita revolution, kwamba wao pia imefika mahali ni watu tu sote tunaona kwamba mtu ambapo hujaridhika huenda kama utetee haki yako, lakini pia tukiri kwamba wao huenda wana mkondo mwingine tofauti.
Naam.
Wana ile haki ya kusema, wana ile haki ya kupinga lile ambalo halikuwa wazi, tofauti na huko Afrika mahala ambapo huenda kawa ukisimamia haki yako huenda utapelekwa mahakamani, utafungwa, utapigwa viboko, ndio hivyo. Hasa inaleta huo utofauti, ila wao wasiseme kwamba ni kitu ambacho hawakutarajia kushuhudia. Ni kawaida binadamu.
Naam, Mubelwa, pengine nimgeukie Mubelwa. Mubelwa, Marekani imekuwa ikitajwa kwamba ni dola lenye nguvu zaidi na ina misingi thabiti ya demokrasia na imekuwa kama ndo mshika dhamana wa swala la demokrasia ulimwenguni. Baada ya haya ambayo yamejiri tangu mwaka jana mpaka sasa, unadhani bado wana hadhi hiyo ama hili?
Kwisha kuipoteza. Kitu kimoja tu nizungumze ni kwamba haya yote aliwekwa mfumo wa viongozi kufikia walipofikia, kufikia mpaka ngazi ya urais, iliwekwa ikiwaangalia watu wengi kama wanasiasa ambao wanapitia mfumo fulani. Hapa Marekani asilimia kubwa ya watu waliokuja kuwa marais walikuwa kwanza wanaangaliwa wao wameshapita mpaka sehemu ya ugavana, na unapokuwa gavana unakuwa ni rais wa jimbo, alafu baadaye unakuja kuwa rais. Kwa hiyo mambo mengi yaliwekwa, utaratibu uliwekwa katika namna ambayo walikuwa wanategemea kwamba atakayefikia hatua hii lazima awe na kiwango fulani cha utu na utaifa na mambo kama hayo. Sasa ilipotokea amekuja mtu kama Donald Trump ambaye hakuwahi kuwa na cheo chochote cha kisiasa na ni mfanya biashara, akaanza kuendesha nchi kidogo kama biashara, au yanapotokea kwa wale ambao wameingia katika nchi za Afrika ama kwa kupitia vita ama bila kutarajiwa, hapo ndio inakuja kuwa tofauti. Kwa hiyo hii inawaondolea hadhi ya wao kuwa wakosoaji, lakini nafikiri pia watatakiwa kujifikiria na kujibadilisha.
Naam. Naam, bila shaka si Marekani tu lakini ulimwengu kwa jumla ni wakati wa kutathmini upya demokrasia ni nini na misingi gani, kanuni zake ni zipi na itikadi ambazo zinapaswa kusimamiwa ima kwa kila mmoja ambaye anaheshimu na kuzingatia demokrasia. Nikushukuru sana Mubelwa Bandio, mchambuzi wa siasa za Marekani, pamoja na Bi Aida Mutenyo, mchambuzi wa siasa za Afrika. Shukran za dhati kwa msimamizi wa matangazo Ann Ngugi, fundi wa mitambo Winnie Njiri. Mimi ni Caro Robi, msikilizaji pia naye nakushukuru kwa kutenga muda wako wa thamani kuwa nasi. Haya ni matangazo ya Amka na BBC na hii ni BBC.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.